Promises that the government made, we have to have patience because they don't come at once. Hata akina mama tukingoja mtoto lazima tungoje miezi 6, miezi 9 ili tuweze kupata mtoto, si ndio? So kwa hivyo mimi nawaomba tuweze kuwa na subira, manake Mheshimiwa Rais na serikali yake ya Kenya Kwanza inazidi kufanya kazi. Mimi mwezi wa tatu, ile wakati kulikuwa na maneno mengi sana Kenya, nilikuwa ninashangaa rais yeye atawezaje kufanya gharama ya maisha iende chini, na nilikuwa sikuwa nataka kuwa in his shoes at any particular moment, lakini as time went by niliona ya kwamba things are changing. Bei ya unga ikapungua kutoka shilingi 240 mpaka shilingi 130, na hiyo yote ni ile mipango ambayo aliweka ndo tukaweza kufanya hiyo bei ya unga kurudi chini. Hata haya maneno mengine yote, maneno ya elimu ambayo ameweza kuandika walimu zaidi ya 56,000. Saizi maneno ya masomo JSS ameweza kuipanga sawa sawa, maneno ya TVET scholarship ameweza kupanga sawa sawa, pande ya agriculture mbolea ameweza kupunguza na wakulima wetu wameenda shambani, na kwa sababu ya maombi ya kanisa mumeona tumepata mvua, bei ya chakula imepungua, na haya maneno mengine yote nataka kuhakikishia Wakenya tuwe na subira na mambo yatakuwa sawa sawa, si ndio? Kwa hivyo tuweze kushirikiana, tuweze kuwa patient, and I believe that we have the best president, we have the best leader in this country who will take Kenya forward. And I assure each and every Kenyan that in the next 3 years, by the time you are going to the next general election, hii Kenya haitakuwa Kenya ambayo mlikuwa mnaona hapo nyuma. This will be a different country. I believe in God. So kwa hivyo tukuwe na subira na tuweze kushirikiana, tusikuwe na ile mapenzi ambaye pastor amesema, tuwe na subira na tuwe na mapenzi ya kiukweli. Asante sana na wacha Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Japheth Nyakundi, mimi ndiye National Treasurer wa UDA. Mjiunge na chama. Asante sana, Mungu awabariki.
Honorable Munyoro from Kigumo.